Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub rahmatullah alayhi, katika mengi aliyopata kuniambia wakati namtembelea tembelea, siku moja aliniambia, Walidi, pata vyote usikose khushu'i. Pata vyote, lakini jitahidi katika maisha yako uwe na unyenyekevu. Neno kubwa. Watu wale hakuniambia ushahidi, na sisi kwa malezi hatukutakiwa tuishi kama hivyo wanavyotutaka watu hivi sasa. Mtu mzima akikwambia kitu muulize, lete ushahidi. Na sasa kama tuko mahakamani, unachosema lete ushahidi, na sisi tunakwenda na move tunatafuta ushahidi. Haikuwa hivyo. Yeye mwenyewe ni ushahidi, yeye mwenyewe. Siku moja mtu wa visa visa, babangu Radhalali ana darasa yake Msasani huko, kafundisha. Kaja mtu mmoja akamtaka ushahidi wa jambo. Ustadh Hadi akamwambia mimi sina, lakini nataka nikupe mfano. Wewe fulani ni babako? Akasema ndio. Lete ushahidi. Fabuhita alladhi kafara. Sasa sikumtaka Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayhi wa nafa'ana biulumihi wa barakatihi wa nafahatihi, sikumtaka ushahidi, lakini maisha haya kadiri unavyokuwa na unavyoendelea yanakusomesha. Satunbi laka alayamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man lam tuzawi. Maisha moja katika kazize ni kukufundisha. Basi imefika wakati na mimi nikafundishika, nikagundua kumbe hoja siyo imani, eti una imani nyingi. Hoja siyo imani tu, kuna kitu ambacho kinatakiwa kizaliwe na imani, ndio hoja. Imani ipande itakavyopanda, lakini ikikosa zao hilo bado nini? Unyenyekevu tu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tangu tumekaa hapa, ukiitizama hadhara, kama una jicho lile la ndani, utakuta kinatafutwa kitu hicho. Kasaidi zote zilizosomwa hapa zinatupeleka katika unyenyekevu wa Mungu. Ngoja nitoe mfano wa mtu mmoja, nikae chini. Bwana mmoja alipita pahala akakuta kijitoto chalia, mtoto mdogo sana, kilio. Naye mtu mzima akakita kilio, akalia kuliko yule mtoto. Watu wakacheka. Akamwambia, ndio umeshindwa kumbembeleza au siumbembeleze? Akasema hapana, naweza sana, lakini kilio changu mimi, maana yake kilio chake huyu mtoto kimenikumbusha kilio chetu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Unaona mtu huyo mwingine waliofikia katika imani iliyozaa unyenyekevu, kapita pahala akakuta watu wanachoma mbuzi nakula, naye kakaa pembeni kalia. Wakaambia, bwana acha urongo, si uwaambie watakupa. Akasema hapana, silili nyama, kinachoniliza mbuzi huyu kachomwa ilhali kafa, sisi tutachomwa tuko hai. Umeona kwamba kumbe kila unachokiona wewe Na una imani, basi kikupeleke kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kofia ya mtu muone Mungu, ukiona koti muone Mungu, ukiona tasbihi muone Mungu, ukimwona mlevi muone Mungu, ukiona hii ya Sheikh Zaidi Tambo muone Mungu. Ndicho kilichotafuta. Na kila ukimsikia kuna mtu kafanikiwa anatajwa kwa jina lake, hawa tuliowataja hapa wote walifikia hapo tu, imani zikawafikisha katika kunyenyekea. Msikilize huyu, mkae chini, anasema kanat liqalbi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al'ainu ahwa'i fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wa sirtu maula alwara sirta maulai taraktu linnasi dinahum wa dunyahum shughlan bidinika ya dini wa dunyai shughlan bidhikrika. Anasema mimi moyo wangu, nafsi yangu ilikuwa ina mambo mengi sana inayataka. Nikiona koti la mtu nalitaka mie, nikiona gari nzuri naitaka mie, nikimwona mtu ana elimu nyingi nataka mie niwe kama yeye, mtu ana mkewe mzuri basi nasema wallahi kachukua chuma yule. Yani kila ninachokiona mifugo nataka mimi. Ndio tulivyo sote. Jichunguze utajiona una vitu vingi vinakushughulisha. Jichunguze hapo hapo kwa nafasi yako, utakuta una mzigo wa mambo umejitwisha. Jitizame sasa. Huyu anasema mimi nilikuwa hivyo, lakini anasema siku moja jicho langu lilipokuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe likakunyenyekea, haja zote hizi zikawa ni haja moja tu, ni kukutaka wewe basi. Ilipofika wakati huo, anasema yule ambaye nilikuwa mimi na musudu niwe kama yeye, yeye akataka awe kama mimi. Si alipita mtu na gari lake zuri, nikasema nikilipata hili mimi nakwenda Arusha sasa hivi. Siku nilipokuona Mwenyezi Mungu kwa jicho la basira, mimi nakwenda na baiskeli au kwa miguu Arusha, yule alopita na VX alitamani awe kama mimi. Na watizame hao tunaowataja, hawakuwa na chochote, lakini watu walipenda wawe kama wao. Anasema nilipofikia hapa nilikuwa bwana wa watu, pale nilipokuona we Mungu ndio bwanangu. Nilichokifanya ni kitu gani? Sasa kidogo tu niliwaachia watu dini yao na dunia yao. Subhanallah, hapa katika mbali zaidi, niliwaachia watu hiyo dini yao. Kumbe kuna dini huenda tunayo sio hiyo. Hii dini ya kwamba uko hapa lakini mfukoni una mkeka watatunzuka. Jisachi katika wale za jioni, una makaratasi mengi unasubiri kutangazwa. Uko hapa pamoja na yote yanayofanyika haya yote, lakini aishi hadhara haya mawaidha mbona marefu sana. Nasema siku nilipokujua dini hii mimi niliiacha, dini ya uongo uongo hii. Leo naswali, kesho siswali, naswali huku naongea. Dini hii niliiacha na dunia yao pia niliwaachia wenyewe. Kitu gani nilikishika? Asema shughlan maf'ulun min ajli, shughlan bidhikrika ya dini wa dunia, niliyafanyayo kwa sababu na kwa ajili ya kushughulikia utaji wako Mwenyezi Mungu. Kila ninapokaa mimi nakutaja wewe, nikiona mtu nakutaja wewe. Ndio pale Mungu akasema alam ya'ni, ushahidi wa Sheikh Muhammad Ayub sasa, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum. Kumbe waumini sio hoja, hoja imani imekupelekea kumnyenyekea Mungu, na ndio sababu iliyotuleta hapa. Tumetafuta nauli, tumepanga muda wetu, tumekopa, tumefanya, lakini tuje hapa Tupate kuchuma unyenyekevu. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno haya tuupate unyenyekevu, na situwe katika sehemu ya wale walionyenyekea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, tukae katika nyumba watakayokaa wao. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.